Mkesha haja kumwambia, yani haja hata kumwambia mmewe heri ya mwaka mpya. Hawaja, yani unajua tusiende mbali kukaa kikao kuandika malengo ya pamoja
Hawaongei vile kama wanavyopaswa kuongea.
kama wanandoa. Yani kwamba unajua, yani inafika hatua kwamba hata ile kutoana out mwaka mzima hajatoana out. Unajua, yani si umeelewa hizo type za familia za namna hiyo?
Wanaishi kwa sababu wanaishi, kimsingi wana exist, sio kuishi.
Yani kuna vitu fulani ambavyo mwanamke ukimwambia anashangaa, hii ndio nini?
Kama wangetusikiliza kipindi cha niseme cha juzi, yani ukiacha wiki iliyopita, wiki juzi, Kiswahili kizuri.
Wiki juzi.
Kipindi cha wiki juzi kilielezea haya mambo kwamba lazima tuwe intentional, na niliahidi mwaka huu nitafundisha hicho kipengele cha kuamua kufanya makusudi, makusudi katika kufanya mazuri. Makusudi tulikigusia kwenye mapando na mavuno. Leo siko kule, tulimaliza na hiyo topic 2024.
Yeah.
Leo tunaenda mbele, lakini tu kwa sababu umesema tunawashauri nini, mimi nadhani ndoa inatakiwa kuwa ya makusudi. Kama watu wanavyofanyiana makusudi kwenye mabaya, basi wafanyiane makusudi kwenye yale mema.
Okay.
Yaani kila mtu aamue. Unajua, okay, ukisusa unasusa kwa faida ya nani? Ukiacha unaacha kwa faida ya nani?
Yeah.
Ukiacha kumtunza kwa faida ya nani? Ukiacha kumhudumia kwa faida ya nani? Biblia inasema, sasa ngoja nirudi kwenye Biblia, maana nisiongee mawazo yangu peke yake. Biblia inasema yale ambayo mnataka wengine wawafanyie na nyinyi wafanyieni vivyo hivyo.
Hivyo.
Sasa wewe yale unataka kutendewa hufanyii watu. Ukifanyiwa vile unavyofanya unalalamika. Hili ni tatizo. Nadhani kama tunataka, na Biblia inatukataza kulipa ubaya kwa ubaya. Inataka tulipe ubaya kwa nini? Kwa wema.
Kwa wema.
Sasa unaona hiyo mambo mawili. Moja, wafanyie watu vile unataka wakufanyie.
Sawa.
Pili, wakikufanyia ubaya bado ulipe kwa nini?
Kwa wema.
Kwa wema. Dunia hii tungefuata hizo principle mbili, pangekuwa ni mbingu nusu. Kwa sababu tusingeona tabu ya maisha, kwa sababu kila mtu anatafuta kufanya nini? Mema. Na kila mtu akifanyiwa anafanya kile ambacho anataka afanyiwe yeye. Ndoa nyingi zina makusudi. Kuna ndoa moja nilikuwa na washauri nikawaambia hivi, ondokeni mwende kwanza mkafanye toba, kwa sababu akili zote wote za kutulia, kila mtu kuamua kufanya kuamua yani kutengeneza haipo. Pili, mambo yale yale niliyowashauri nyuma ndio hayo hayo mnaendelea kukosea. Sasa hapo hamna nia ya kutengeneza. Kwa hiyo kuliko mnipotezee muda wangu wa thamani ambao ningehudumia watu wengine, ondokeni mwende nyumbani mkakae, mkiona mnataka hiyo ndoa fanyeni toba, alafu anzeni kuishi sasa. Kwa sababu hakuna ambacho sijaongea na bado wanafanyana vitu vya hovyo. Yaani mwanaume anaweza akajibu hovyo, mwanamke akajibu hovyo, huyu akimwaga ugali, huyu anamwaga mboga, huyu yani unanielewa? Yaani ni wanashindana. Mimi nikawauliza, kwani kwa faida ya nani? Mwisho wa siku mimi mchungaji nimeoa na mke wangu, nina maisha yangu, nina raha zangu. Unanielewa sijui? Ninapowashauri watu kufanya mema ni kwa ajili yao, sio kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo wanandoa mnaotusikiliza tuwashauri amueni, yani amua. Sasa kuna watu wanasemaga hivi, mimi simsemeshi mpaka anisemeshe. Wewe si unataka kusemeshwa? Sema.
Sema usiogope, sema.
Vunja ukimya.
Ukisema kujibu labda
Sema usiogope, sema.
Sema tena, lipa ubaya kwa wema. Haijatuambia mara ngapi?
hata mara saba.
Hata mara 400. Unaongea haongei, ongea tena. Unaongea ongea ongea tena. Huyo mtu jamani, si tunaongelea mmeo au mkeo au tunaongelea shetani fulani umelikuwa huko barabarani?
Ila pasta, yani tungeweza yani bwana shetani ana makusudi. Ile penzi la mwanzoni mwanzoni lile. Lile la mwanzoni mwanzoni lile la mwanzoni mwanzoni lile.
Ndoa ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo hata ile raha hiyo ya mwanzoni mwanzoni ni mpango wa Mungu.
Yani mwanzoni mwanzoni ile. Yani kama ile kitu, yani kama tena halijafika mbali ile. Yani sasa kuna muda
Unajua kwa nini napotea? Niliwahi kusema hapa kuna upendo wa aina nne. Nazungumzia upendo wa aina mbili unao sustain ndoa. Upendo erotic, yani eros kwa Kiebrania, kwa Kiyunani ni upendo una eros ni upendo wa kimapenzi, wa kumtamani mtu kimwili, kuwa naye kimwili. Lakini agape ni upendo wa kimungu. Ndoa haiwezi kwenda kwa erotic love. Erotic love au upendo huo eros ni upendo ambao unaambatana na matamanio ya kimwili. Kwa mfano, figa namba 8. Wanasema mtoto mbichi. Kale kaubichi huwa kanaenda kabla kanaiva.
Mpaka mate amenikaba. Nilikuwa nataka niseme mtoto basi.
Anakuwa sio
Umeanza kuingiwa na pepo.
Mate amenikaba.
Umeanza kupagawa.
Winnie yuko wapi jamani? Winnie mke wa Chikunde yuko wapi? Maana Chikunde ameanzisha matatizo.
Anapambana na hali yake huko na maisha ni kupambana 2025. Mwambie hapa ni kasi tu.
Upendo erotic ni upendo ambao unatokana na kuvutiwa na mtu kimapenzi.
Erotic.
Kawaida kabisa. Kila mtu anao akishabale. Sasa yani uko mo kwenye vitu vya nje. Macho, dimples, hips, sijui nini, siku hizi wanasema sports rim, bumper, vibastola, vitu kama hivyo.
Vinavyoonekana.
Anavyoongea, anavyocheka. Anavyocheka, anavyofanya nini. Hivyo ni vitu ambavyo vinamvutia mtu, sio? Lakini agape ndio inayo sustain ndoa, yani inayotunza ndoa ni agape. Kwa sababu gani? Upendo wa agape hauangalii mazuri ya mtu. Upendo wa agape umeelezewa kwenye Wakorintho wa kwanza 7. Hauhesabu mabaya, hustiri wingi wa dhambi. Leo hii wenye upendo wa erotic akikosea anatangazwa, dunia yote ijue, mke wangu kanikosea, kaniuzi, mwanaume huyu, mwanaume suruali, mwanaume nini, unajua kila mtu anasema. Lakini upendo wa agape ukiwepo pamoja na ile hiyo erotic love, upendo wa agape unakusaidia kumstiri, unakusaidia kutojibu mabaya. Kwa hiyo lile penzi la mwanzo unaosema linachachaga, lile linachacha kwa sababu hakuna agape.
Kwa tunaenda kwa jinsi ya miili, miamko ya miili. Maana unajua nimelisema hivyo kwa sababu kuna mtu yani naona liko mwanzoni mwanzoni hataki watu.
Exactly.
Yani hataki watu, anakwambia mwaka 2025 ndio nimeanza mwaka, niko kivyangu vyangu, imepanda imeshuka.
Wanataka wao wenyewe. Mwacheni kipindi kile, mwacheni.
Kumbe duozi. Duozi inamshusha sehemu.
Una friji?
Hataki tena kibiliti cha rei.
Aligandi.
Tumwambie tu msikilizaji, yani penzi jipya utalijua tu 2000.
Aligandi.
Lini gani we?
Inabidi pasta pia ashughulike na wewe. Una dogo.
Kwani Chikunde anaongelea mtu humu ndani ama nini?
Ndio hapo sasa.
Tulipofika tuliongea kitu kama hicho.
Yaani ndio hilo sasa, ndio hilo yani unajua.
Jamani, friji lako haligandishi. Friji lako.
Chikunde, tuanze tuweke msingi wa 2025. Achana na habari ya duos.
Ndio zinabaki sehemu huko. Mtu anakuja kwa mguu mdogo mdogo. Hey, sasa subiri kicha kicha likifika katikati.
Naomba ustabirie watu mabaya. Inawezekana ndoa ikapanda graph kama watu wote.
Inaweza ikafanyeje?
Watu wote tukiishi kiwango cha Biblia, ndoa itaenda inapanda graph. Tutazeeshana kama Ibrahimu na Sara, na bado Ibrahimu na Sara walishaanza kuwa watu wazima, lakini bado wakawa wanacheza michezo ya kutekenyana.
Ila kuna nyingine.
Soma Biblia yako. Mfalme katazaza, mbona hawa wanatekenyana na yule alituambia huyu dadake. Unajua, yani mapenzi yanaweza kuendelea kuongezeka kama tukiishi kwa misingi ya kibiblia.
Okay.
Misingi ya kutolipiana ubaya kwa ubaya, yani tunashindana kwa wema.
Lakini unajua kuna mapenzi mengine Pastor Dan, unaweza ukawa nabii wa mchongo na ukajua mzili penzi linaenda linaishia pale.
Sasa si uzoefu.
Ili alifiki maji matitu.
Sasa hata leo kwa mfano, nataka tuongelee kitu kimoja kinaitwa kujiepusha.
Haya.
Kujiepusha. Kama timu ya Jamvi mtaniruhusu tuingie moja kwa moja.
Twende kwenye
Lakini sisi tungetajia pia wasikilizaji namba
Twende moja kwa moja.
yeah.
0717. Hii ni namba kwa ajili ya kutuma maswali, maoni, chochote. 0717 74 11 25.
0717 74 11 25.
0717
0717.
0717 74 11 25.
74 11 25. Moja kwa moja tuende kwenye kujiepusha.
Karibu.
Niwatakie kwanza wasikilizaji heri ya mwaka mpya. Kama ilivyokuwa kawaida Jamvi, ukipokelewa hapa saa nyingine utasahau kujitambulisha, utapokelewa na maneno, utapokelewa na maswali ya wasikilizaji, unakuta kujitambulisha. Naitwa Mchungaji Daniel Mulesi, ni mwalimu kwenye kipindi cha Jamvi. Kila Ijumaa tunaongelea mahusiano katika muktadha wa kimungu, iwe uchumba, iwe ndoa, lakini katika muktadha wa tunarejesha hekima ya Mungu kwenye mahusiano. Leo tunaongelea kujiepusha. Itamsaidia Chikunde kujua kwa nini anaweza kuwa nabii wa kutabiria watu kwamba hawafiki mbali.
Yeah.
Kuna viashiria vingi vya hatari watu wanaviona kwenye mahusiano.
Lakini watu wanaendelea kuishi navyo. Yaani mtu leo nataka niongee na hilo kundi la watu ambao wanaiona hatari lakini bado wameng'ang'ania kwenye hayo mahusiano. Niliahidi, nilisema mwaka jana kipindi cha miezi miwili mitatu mwishoni tumeongelea sana ndoa. Turudi kidogo kwa singles. Tuwasaidie kidogo singles, alafu tutaendelea kidogo na mambo ya ndoa.
Joyce, sikiza kwa makini.
Kwa hiyo tupo kwa masingo sana.
Joyce, sikiza kwa makini. Chukua pena karatasi.
Kuna mahusiano mengi yana hatari kule duniani. Na unakuta mtu hatari anaiona na anajua ni hatari na anaamini kabisa anaweza asiwe salama baadaye, ila anaamua kufumba macho. Nimeorodhesha sababu kama 5 hivi zinazosababisha mtu anafumbia macho.
Yeah.
Moja, anaogopa kuumizwa. Yaani anaona nikitoka nitaumia, kwa hiyo kuliko niumie bora nibaki navumilia. Lakini kwa kubaki kwenyewe anazidi kuumia.
Yeah.
Sijui kama inaonekana.
Tena kwa muda mrefu zaidi.
Inaonekana.
Na mwingine anaogopa yani anaogopa kuumizwa. Hivyo yani mi bwana, labda nikiondoka kwenye haya mahusiano nitaumizwa au nitaumia sana. Kwa hiyo anaamua ngoja niendelee kuvumilia hata kama haya mahusiano hayanifai. Naongea na watu kule wananisikiliza. La pili, wengine wanaogopa kukwaza watu wengine. Kuna watu wanayashabikia mahusiano ambayo msikilizaji huenda unayo kuliko wewe mwenyewe ambaye uko kwenye hayo mahusiano. Yaani kuna watu ni washabiki wa mahusiano yako kuliko wewe. Kwa hiyo kwa kiwango ambacho ukitaka kutoka kwenye yale mahusiano unawaza hivi, mama mdogo atanielewaje? Shemeji atanielewaje? Mama mkwe alikuwa ameshanipenda sana. Mama mkwe akakupenda, lakini hutaishi na mama mkwe.
Ni kweli.
Utakaa na huyu mtoto wa mama mkwe ambaye ndo haeleweki sasa. Si inaeleweka hapo. Wengine wanaogopa kukwaza watu wengine, wengine wanaogopa kukosa vitu au mali. Kishahongwa gari, kishahongwa si ndio duo si mmesema hapa, kishahongwa nini sasa hivi Forester hizi, kuna hiki kigari gani watu wananunulia sana wakeza Juke, Nissan Juke, Juke.
Juke, Juke, Juke. Juke.
Shapigwa.
Hebu itamke Juke, Joyce. Hebu itamke vizuri.
Mbona Juke nakaribia kuwa mada?
Juke.
Basi Juke umeshahongwa, au kuna trip za nje ya nchi kama holiday season hii watu mmekwenda, mmesafiri.
Karangi nyekundu.
Kwa hiyo unaona nikiondoka kwenye haya mahusiano, hata kama ninamfumania kila siku, lakini kwa good time analonipa la Dubai, South Africa, kuna ile meli mnaenda, kuna meli fulani zimekuja ya ku cruise tu, unaingia kwenye meli, haisafiri kwenda kokote, ila mle ndani mle una bata la maana.
Turkey. Yeah, unakula bata. Bata lake.
Sasa unakuta ushapelekwa kwenye meli kule, na achaje kujua niko duniani ndugu yangu.
Kumbe pastor unajua eh? Eh? Kumbe pastor naye.
Yesu alisema siombi watoe ulimwenguni ila tu walinde na yule mwovu.
Kwa kweli.
Na ili niwe relevant lazima niyajue.
Hapo sawa.
Fundisha anachokijua.
Exactly. Lazima utahubiri injili huyu yani anaongea vitu havipo. Lazima tuvijue vinavyoendelea. Well, tuendelee. Kwa hiyo unakuta ushakula bata la kutosha kwa kiwango ambacho hata kama unamfumania leo unajiandaa tu kusamee ukikumbuka zile bata.
Bata. Paka kukaona wivu.
Kimsingi unabaki kwa convenience, mimi tu nabaki nikiwaza, yani amna mwanaume amewahi kunisafirisha kama huyo. Hamna mwanaume amewahi kununulia vitu vya gharama. Ukiangalia una cheni ya gold ya milioni 3, ya milioni 2, unanielewa sijui. Kwa mtu anaona bora nibaki kwenye haya mahusiano hata kama mtu mwenyewe haeleweki.
Haeleweki.
Umeona sijui. Mwingine anasema kwa sababu anatunza mtoto. Anakutunzia mtoto kweli, lakini ni kicheche bala. Kaka hatulii, yani yeye anajua kufungua zipu, hajui kufunga. Lakini kwa sababu anakutunzia mtoto, mimi acha hivyo hivyo. Hapo unakuta mmezaa tu hamna hata ndoa maskini. Kwa sababu tu anakutunzia mtoto. Nataka niongee na wale watu ambao kundi la nne, jambo la nne, wanaogopa kupoteza muda waliotumia ndani ya mahusiano. Unakuta tayari mahusiano na miaka 7, 4, 5, 3, 2. Mtu anaona nikimwacha itakuwaje? Kwa hiyo anaona ajikaze aolewe naye. Wengine ashatoleana mahari. Mimi jamani nawaambia hata kama umetolewa mahari, kama kuna dalili za hatari, ni bora ukimbie. Mahari sio ndoa.
Ndoa inakuwa officiated, inarasimishwa na Mungu.
Oh, hallelujah.
Unaweza kuwa umetolewa mahari lakini Mungu hajairasimisha. Mungu anairasimisha mnapokuja madhabahuni. Sio inaeleweka? Mahari inaweza karudishwa hata kama wazee walikula, tufanye deni basi. Kuliko uingie kwenye hatari unajiona naogopa itakuwa kama nuksi, ishatolewa mali, ngoja niende hivyo. Watu wengi wameteseka kwa ajili ya haya. Watu wengi wameumizwa kwa ajili ya haya. Wengine wanabaki anajikaza kisabuni kwa sababu kuna namna anafaidi vitu vingine ambavyo sio vya moja kwa moja. Kwa mfano, ametafutiwa kazi na huyo bwana. Amekuja kugundua huyo bwana alimdanganya, hajaoa, kumbe ni mme wa mtu. Ila anabaki kwenye yale mahusiano kwa kuogopa kupoteza nini? Kazi.
Kazi.
Kwa hiyo kwenye mahusiano ni kitu kingine, lakini kuna kazi ilizaliwa. Kwa hiyo ili kutunza kazi anabaki kwenye yale mahusiano, lakini unakuta anaumia.
Mahusiano.
Matokeo yake ndio maana unasikia mama katembea na houseboy, mama katembea na dereva bodaboda analeta gesi, mama katembea na kijana wa nyumba ya pili, kwa sababu aliingia kwenye ndoa kwa convenience. Na ni washauri wa dada zangu mnaonisikiliza, kuna wimbi kubwa la wadada sasa hizi wanasema pochi, una pochi? Pochi linasoma? Kama pochi, anasema bila hela hakuna mapenzi. Excuse me. Yani hakuna ujinga kama huo. Hela ni matokeo. Hela haiwezi kukutunzia ndoa. Hela itakusaidia kupata mahitaji. Sipingi hela, mimi mwenyewe nazitaka na nazitafuta na ninampa mke wangu hela, lakini sitaki hela zitumike kama ndio measure, ndio kipimo. Biblia inasema nini? Ngoja tuipate kabla tujasoma maandiko. Namba ya kutuma maswali ni 0717 74 11 25.
0717 74 11 25.
0717 74 11 25.
0717 74 11 25.
Tuendelee kidogo. Biblia inasema nini? Tuone Biblia inasema. Mithali 14:16. Biblia inasema Mithali 14:16. Mwenye hekima huogopa akajitenga na uovu. Sio mwoga wa kuogopa chochote. Huwa kuna mambo yakitokea, mwenye hekima anarudi nyuma, ana refrain, anaacha kuendelea na hiyo njia. Kuogopa huko ni sawa. Mwenye hekima huogopa akajitenga na uovu. Sikiliza sasa kinyume chake. Biblia iko very funny. Bali mpumbavu ana ufidhuli. But the fool rags. Yani mtu anavimba, ana ufidhuli, anavimba. Mimi hivyo hivyo, mimi nitaenda, mniache, maisha ni yangu, mimi najua, mimi najua ninachopata kwenye mahusiano, mtu asinishauri chochote, sitaki ushauri wa baba, sitaki. Wengine wazazi walisema, wengine majirani wamesema, wengine mpaka rafiki wa karibu, hemu huyu washemeji huyu, hemu mchunguze, mniache. Biblia inasema mpumbavu ana ufidhuli, huwa anajitutumua, anavimba. Najua bwana. Saa ingine ameshauriwa na mtu mdogo, wewe utaniambia nini wewe? Wewe umeanza maisha juzi. Subiri bwana. Wakati mwingine ni mtu ambaye umemweka ndani. Yaani unaishi na kadogo kako, unakatunza, unakalisha, unakalipia kodi kwa hela za hongo ya yule mwanaume. Sasa akijaribu kuonyesha dalili za hatari za yule mwanaume, nyamaza dogo, nyamaza. Yaani unanielewa? Hela unayokula humu ni huyo mwanaume. Unacho nini ni huyu mwanaume. Mbaya sana.
Lakini sasa Pastor Dani, samahani kidogo kabla hujaenda mbele. Hapo umezungumza point, lakini unakuta kuna mwingine akili yake inakuwa sio yeye. Unajua unapoingia kwenye mahusiano kwa ambao wako single sasa hivi, kuna watu akikutazama, akimtazama yule mwanaume anajua hapa maisha yamo. Umeona eh? Kasongwe hapa tunaishi.
Hapa tutaishi.
Watu wanabinjuka upande wa pili tu. Kamati ya familia inakaa, shangazi anatumwa anaenda mkoani, inalete nguo yake, lete sijui nini, nguo za ndani na nini, ikipelekwa.
Unapulizwa.
Ukija huko jamaa haoni, yani haoni, yani unajua tusizungumze, lakini vipo hivyo vitu haoni.
Ndio maana wazindua akili kama sisi tumekuja. Ndio maana mimi sifundishi mahusiano. Lini nimekuja hapa nisifundishe kwa neno la Mungu? Lini?
Sasa mtu asikie hata iko unachomwambia.
Haijawahi tokea. Ndio sikiliza sasa. Sasa kuna kitu nataka ukione ambacho hujakiona. Biblia inasema neno la Mungu lina nguvu kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili.
Ndio.
Mara ngapi tumekaa hapa tukasoma message za wasikilizaji, nimefumbuliwa macho, nimeelewa, nilikuwa unanielewa. Neno la Mungu ni eye opening. Hata kama kuna limbwata. Nikifundisha maneno yangu, ningekuwa mimi nakuja tu hapa kama hawa wanaoenda kufundisha labda kwenye kitchen party ni saa nyingine hata wengine hawatumii neno la Mungu, unanielewa? Mtu tu ana uzoefu wa maisha. Hapo ni kuna mtu akaelewa au asifanye nini asielewe. Lakini maadamu nafundisha na neno la Mungu mtu anaelewa. Hivyo najua hata kiwango cha kanisani sio lazima tuombewe.
Okay.
Yeah, leo nataka nikusurprise. Sio lazima uombewe. Ukilishika neno na kuliamini linakuwa halisi kwako.
Nakuelewa.
Neno la Mungu ni atukuze yeye aweze kutenda makuu na ajabu kwa tuombayo na kuliko tuwazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nguvu inayotenda kazi ndani yetu ni neno la Mungu ambalo unaliamini na kuliishi. Ile ndiyo nguvu. Itazidi na maombi yako. Utaona mambo yanakwenda. Kwa hiyo hata hao ambao wamekamatwa mahala, moja, we mwenyewe si unajijua. Unajua kuna saa unajijua, mbona huyu mwanamke nikienda kwake nakosa nguvu. Kuna mahali nilikuwa nahudumu Mwanza, nikapata neno la maarifa kanisani. Nikaita binti mmoja, nikamwambia kuna binti hapa ambaye umekataa wanaume wengi. Kumbuka niko kwenye kanisa la Kipentekoste la Kilokole. Ila kuna mwanaume mmoja akitokea huna nguvu kwake. Kumbe alikuweko kweli binti. Na yule mwanaume kumbe alikuwa mume wa mtu. Na binti anajua. Ila akimuona yule kaka hana nguvu kabisa. Yaani ndembe ndembe kuisha habari yake. Kwa hiyo hawezi kumwambia yule kaka hapana. Nataka nikwambie yule binti hakuchukua hatua, alificha. Kwa sababu kuna kijana mwingine alikuwa anampenda mle mle kanisani. Lakini alikuja kuzalishwa na yule kaka.
Mume wa mtu.
Mume wa mtu. Bahati mbaya na katoto kalifariki. Alikuja kuzalishwa naye na hakuolewa naye. Baadaye sana akaja kugundua amepoteza muda. Nini alikuwa akimuona hawezi kumbishia chochote atakachosema yule kaka. Kwa hiyo kaka alikuwa anamtumia yule dada yani anavyotaka. Leo kushoto, kesho kulia, kesho hivi.
Hawezi kuhoji, hawezi kupinga, hawezi kufanya chochote.
Dada hawezi kusema hapana. Kwa kuna watu wana vitu vya ziada, swali lako ni zuri sana. Lakini ndio tumeeleza hekima ya Mungu. Ukiona kuna kitu kina nguvu ya kukuzidi, unajua hakuna kitu kina nguvu ya kuzidi isipokuwa nguvu ya kiroho, eh? Nguvu ya kiroho ndio inatuzidi. Ndio maana mwanadamu hajaumbwa kukaa bila upande wowote, either uwe na upande wa giza au wa nuru. Kwa sababu ukikutana na mtu anatumia ulimwengu wa roho kukuinfluence, kama huna backup ya nguvu za Mungu, anakuvuta kwa haraka.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo Biblia inasema mwenye hekima huona, mwenye hekima huogopa akajitenga na uovu. Kuna dalili za hatari mtu mwenye hekima akiziona anarudi nyuma, anaacha. Kuna dalili za hatari mwenye hekima akiziona anaamua kupunguza spidi. Sasa kuna watu ni kanyaga twende kama gari ambalo halina breki, twende huko huko. Mimi nakula vitu vyake, nakula chips mayai, napata hiki, kwa hiyo twende tu, yani bora liende. Kitu ikiwaka imewaka, ikienda imeenda, haipozi mahali. Hapana. Ukiona dalili za mabaya hujafunga ndoa, emkaa ufikiri, mimi hapa naenda wapi? Staili hii nikiingia nayo mpaka kwenye ndoa nitafika? Nikukumbusha namba ni 0717 74 11 25.
0717 74 11 25.
Mpumbavu ana ufidhuli na kujitumai and is confident. Yaani unakuta mtu yuko confident. Biblia inasema yuko confident. Mi bwana, mtu asiniambie lolote. Tusidanganyane bwana. Maisha ndo kwa sababu ya kile kihela anachopata. Mwingine kwa sababu tu labda anatoshelezwa kimapenzi. Maana siwezi kuacha kusema kwa sababu ni mtumishi wa Mungu nisiongee, lakini haya mambo yapo. Anasema mimi natoshelezwa kimapenzi kwa hiyo sitaki. Kuna kapo nimeiona jana iko kwenye mitandao ya kijamii. Mama mmoja mwenyeji wa Songea na miaka 80, kijana na miaka 24. Kwa hiyo kuna gap la miaka 56 between. Hamjaiona? Ah, siamini niko current kuliko Chikunda. Mjitahidini mwende. Iko.
Iko nimeiona sijui mtandao gani, nadhani nita nani. Yule mama ana watoto wakubwa ambao wanamzaa yule babao mdogo. Sasa mama wa miaka 80, watoto wake si miaka 60, wengine 50 na hapo. Sasa mtu wa miaka 50 na anashindwa kuzaa mtoto wa miaka 24.
Anazaa kabisa.
Ana wajukuu wa saizi yake. Yule mama baada ya kufiwa kakaa mpweke. Stori yao inasema alikuwa siku moja ameenda kuchukua hela ina milioni 6 akaiacha. Yule kijana wa bodaboda amfika nyumbani anaona kuna kifurushi kwenye pikipiki yake, kwa sababu alikuwa anaipanda sana pikipiki yake. Kukagua na kuta hela, kampelekea huyo mama. Mama kazimika. Kutoka pale wameonyeshwa mbona mpaka kwenye ilikuwa kwenye Facebook, anamkata kucha za miguu na meno. Kijana amepinda anamkata mama kucha za miguu na meno.
Hela baba, hela.
Sasa yule mama, mimi kweli wanavyoeleza wao wamependana na nini na nini, ni kweli wanaonekana wako mtaani. Tena naona kama ka documentary wanaona wamechukuliwa siku tofauti tofauti, wananunua mahindi sijui nini. Alafu kijana mwenyewe kasuka, yani ana nywele zake nini, yani kijana wa kisasa, unanielewa. Na yule bibi ni bibi kabisa, kavaa mgolole, yani sio kwamba hata amejivalisha kidada, yani ile ya marinda nini kama kazi, miaka 80.
Anatafuta nini kijana?
Nimeiona kama sio jana ni juzi.
Sasa huyo kijana anataka nini?
Unaona nyie mnavyoshangaa. Kinacho na mama anaulizwa, watu wasijiulize ni nini, ni mapenzi tu, bibi yule anaongea. Sasa ukiangalia story kama ile unaonaje? Story kama ile inatuonyesha kwamba kuna ugumu, kuna kitu ni unfair. Yule mama ni kizazi cha tatu kwa yule kijana, yani cha pili. Yani mama yule amewahi kuishi yeye, akazaa uzao wa kwanza, uzao ule wa pili ndo umri wa yule kijana. Una date vipi na mtu kizazi cha pili?
Ni ngumu sana.
Yani hata kama ni upendo, anasema upendo, wale wametamaniana tu.
Na hata hiyo tamani inakujaje?
Wametamaniana. Yani sielewi kwa sababu
Yaani kama mtu na mjukuu wake.
ni mjukuu yule miaka 24 kwa 80 da Frida. Mjukuu. Na yule mama nani anakwambia ni mapenzi tu. Lakini ukiangalia vizuri kuna unfair practice. Kwa sababu gani? Ngoja nikuulize, yule kijana future yake ikoje?
Hamna future hapo tena.
Future inatoka wapi? Una mahusiano na mtu ana miaka 80, hawezi kuzaa tena. Yule kijana atakuja kuzaa vipi? Unanielewa? Yaani ni jambo gumu sana.
CV yake inachafuka.
Jamani, mwenye hekima huogopa akajitenga na uovu, bali mpumbavu ana ufidhuli. Jamani, tuache ufidhuli, tuache kujivimbisha, tuache kujitumai. Twende mbele kidogo. Wathesalonike wa kwanza 5:22 na 21 na 22. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 21 na 22. Biblia inasema, jaribuni mambo yote. Kila kitu jaribu, yani kipime, jaribu, sio uingie mzima. Biblia inasema prove all things. Ndio Kiingereza chake, labda nifafanue. Jaribu sasa leo kwa mweupe, kesho kwa mweusi. Sio maana yangu. Prove, yani thibitisha. Ili kuthibitisha.
Kila
Je, ni sawa? Je, ni vema? Je, inastahili? Je, ni adili? Jaribuni mambo yote, lakini mkishayajaribu msishikane na yote, lishikeni lile lililo jema.
yote. Jema.
Wewe binti wa miaka 30, mumeo ana miaka 55, unatafuta nini? Kisa nini? Hela yake. Tuache. Mwingine anasema sio hela, ni mapenzi. Mnajifichia kwenye uongo, watu wote tunajua sio mapenzi. Atachoka huyo mapema, we bado mwili wako uko energetic. Unataka kidogo mkimbizane bichi, mume amekaa anakuambia kimbia tu mke wangu, mimi nakuangalia hapa. Unanielewa sijui?
Anameza vidonge vya pressure.
Anahangaika na pressure na sukari imemtandika pale.
Linaema tu juu juu. Ukija kumua baba watu wewe.
Na wanaume wanadanganya, yani vitu vya ajabu kabisa sijawahi kuona duniani. Jamani, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Frida kaenda kupekenyua picha ya mimi na mke wangu, kujaribu kulinganisha. Mimi na mke wangu ni age mates, tuko poa, tuko kwenye peer group moja. Tafadhali Frida. Frida naona imebidi akatafute.
Huyu mchungaji anatuhubiria yeye vipi? Jamani, mimi nilichagua wisely. Jaribuni mambo yote. Lishike. Nimeona Frida alionyesha picha, mimi nikaa sijaelewa hii picha vipi?
Hawa naona ushazeeka. Upo kwenye nini umesema? Genetic.
Siko energetic. Wasubutu. Ukiniangalia na mke wangu tunaendana kabisa. Hiyo nina hakika.
Kwenye michanga ya bichi nini kidogo?
Wote tunakimbia vizuri kabisa. Jamani, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Tuna vitu vingi vya kujaribu, kuna vitu vingi vya kuthibitisha, lakini shika lililo jema.
Jema, yeah.
22 inasema jitengeni na ubaya wa kila namna. Alafu mstari ni mfupi, umemaliza hapo hapo. Jitengeni na ubaya wa kila namna.
Namna.
Kijana hujaoa, punyeto umeshahubiriwa ni mbaya, wataalamu wa afya wamesema ni mbaya, jamani Biblia inakataza. Kijana yumo tu. Wewe punyeto kutwa mara tatu kama dozi, asubuhi, mchana, jioni. Na kuna hizi kesi siku hizi na waliooa, haridhiki na mke wake. Kwa hiyo anaweka picha za ngono, alafu anajimalizia mwenyewe pale. Mke anabaki, unanielewa sijui. Jamani, baadaye unajichokesha mishipa hiyo, unakuja legea. Jaribuni mambo yote, prove all things, thibitisha hili ni jema. Je, hili ni sawa? Huwezi kuwa we rafiki yako mafuta sabuni, mafuta sabuni. Nikasikia watu mpaka siku hizi wanatoboa magodoro, sijui linalainishwa hapo katikati, linatumika vinginevyo. Bwana tusaidie sana vijana.
Vijana wanaenda resi sana vijana.
Wanaenda kasi.
Jaribuni kila kitu, lishikeni lililo jema. Jamani, kuna vitu sio vyema vinakutesa. Ndio maana watumishi wa Mungu tupo, njooni tuwasaidie. Kile unaona nimeshindwa kukiacha kimekuwa addiction, basi iko nguvu ya Mungu ya kusaidia kukiacha. Kwa nguvu ya maombi na kulelewa ni rahisi kuacha.
Oh.
Jaribu kila kitu, lakini shika lililo nini?
Jema.
Jema. Twende kwenye Mithali 4:14. Mithali 4:14. Mithali 4:14 na mstari wa 15, Biblia inasema, Mithali 4:14 na 15, maandiko yanasema, usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jamani, unaingia kichwa kichwa. Fashion ya sasa hivi ni kutengeneza six pack. Baada ya kutengeneza six pack unapata mshangazi. Hiyo ni njia ya waovu. Swala la mshangazi ni njia mbaya, usiingie. Yaani watu wanahusiana kwa sababu wanahusiana. Jamani, hatuhusiani kwa sababu, ngoja niongee neno gumu sana.
Yeah.
Hatuhusiani kwa sababu tunazo sehemu za siri zinazofanya kazi.
Tupe.
Tunautakiwa kuhusiana kwa sababu ni mpango wa Mungu kutengeneza taasisi inaitwa ndoa ambayo tutaifurahia. Ndio sababu ya kuhusiana. Kijana miaka 17 uko hai hai na mahusiano yanakupeleka wapi? Usiingie katika njia waovu. Miaka 16, 17 wamo. Miaka 15 wamo. Wewe mwana wa Mungu, sisi hatuna dating ya kujuana. Sisi tunamchunguza mtu, unamhakiki kwanza, ndio unamuapproach kwa kufanya kitu kinaitwa courtship, sio dating. Kwa kufanya uchumba rasmi kuelekea kwenye ndoa. Unanielewa sijui? Hiyo ndio njia ya wana wa Mungu. Si wetu tunafahamiana, watu wanasema dating, nitakuja kufundisha tofauti ya dating na courtship. Mtu anasema tuna date, alafu ile kudate maana yake wanafahamiana, wanajaribu kufahamiana kila kitu, wanafanya na vitu vyote vinavyofanywa kwenye ndoa, eti tunajaribu kufahamiana. No. Hiyo ni njia ya waovu. Biblia inasema wala usitembee katika njia ya wabaya. Kuna vitu tunajua ni vya wabaya, tuviache. Ukisikia watu wanahangaika na vumbi la Kongo kwenda kukomoa machangudoa, wale ni kwa ajili ya machangudoa. Wewe unakuta kijana na wewe una kichumba chako kanisani, uchumba hujui, mchungaji hajui, mzazi hajui, yani ni wakwenu nyinyi wawili, kwa sababu mna yenu magumu mnafanya wawili. Kwa hiyo unaenda kulamba vumbi la Kongo kwenda kukomesha katoto ka watu. Usiingie kwenye njia ya wabaya. Maandiko haya. Na lazima nifundishe kwa mifano sahihi. Yaani watu wajue. Ninaposema njia ya wabaya nisiseme tu jina njia. Mstari wa 15, jiepushe nayo, usipite karibu nayo. Yaani kule wanakopita wabaya, kwanza epuka kabisa. Wala usisogee hata karibu nayo. Kwa watu wanajika kama vile, mimi najua, mimi niko na wale lakini sio kama wale, usipite karibu na hiyo njia. Hiyo ndio Biblia inavyosema.
Igeukie mbali kana kwamba haitoshi. Hizi vitu jiepushe nayo, yani kaa kando, avoid it. Usipite karibu nayo, pass not by it, hata usisogelee. Anasema turn from it, yani igeukie yenyewe inaenda huku, wewe geuka kabisa. Umeona hizo hatua eh? Hatua tofauti.
Mm.
Alafu anasema ukaende zako, yani wewe ishia zako, njia ya waovu usifuate, njia ya waovu usikae nayo karibu.
Mm. Karibu.
Sijui kama naeleweka.
Mm.
Napoelekea kumaliza, ndio hizi dakika 3 zimebaki.
Mm.
Sasa hizi tusisome andiko lingine, itanifanya niingie deep. Hizi tuhitimishe tu kwa kusema lazima ukiona mahusiano yana njia ya hatari, jiepushe nayo. Ukiona hatari kwenye mahusiano using'ang'anie kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya watu wanaowazunguka, kwa sababu mmeambia you look good together, mnapendezeana, kama Frida alivyoniambia mimi na mke wangu kwamba tunapende naona ziko mbili tu sio message.
Mm. Mm.
Okay, tuna dakika ngapi je? Tuna dakika 2, si ndio?
Mm.
Dakika 2 tukipata message ya 2025 kwamba wasifanyeje?
Wajiepushe.
Wajiepushe 2025.
Ukiona dalili ya hatari chomoka.
Chap kwa haraka.
Using'ang'anie.
Haya, chap kwa haraka tunasoma message. Mimi nimeolewa, huwa naota ndoto nipo kijijini kwetu na mume wangu, lakini mume wangu anakuwa ni kakaangu, tunatembea wote mtaani kama mume wangu. Hii ndoto huwa inajirudia sana, naomba unisaidie mtumishi, ina maana gani? Naitwa Rebecca kutoka Kinondoni.
Agano la kifamilia linawatesa waliotangulia kwenye familia yenu. Rebeka, waliweka maagano na unakuta walikuwa na hayo mahusiano. Spirit zile huwa zinatafuta watu wa kuendeleza hiyo generation.
Mm.
Ndio maana unakuta baadhi yetu wachungaji, unakuta kwenye ukoo anakuja anaibuka mchungaji, mchungaji sasa inakuwaje? Kwani ni ukoo wa kichungaji?
Mm. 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 Mm.
Lakini vile hivyo watambikaji wanaibukaga watambikaji wengine. Hiyo ni generational curse, generational traits. Kwa hiyo Rebecca, unachotakiwa ni kufanyiwa deliverance ya kufunguliwa kutoka kwenye maagano ya kifamilia. Kaka yako hawezi kuwa mumeo na huwezi kuwa attached na yeye kama mumeo.
Huyu anasema
Binamu, labda binamu.
Hamna hayo mambo tulisoma wiki iliyopita.
asante sana mtumishi kwa somo lako. Mimi natokea Kigamboni, naomba kuuliza, hivi kijana anaweza kuvumilia kumsubiri binti hadi miaka 5 baada ya kumaliza masomo ndio amuoe? Amuoe bila kushiriki naye chochote, na huko wana ukaribu? Huko wana ukaribu?
Sasa ukaribu ndugu yangu hapana. Nilishasema mimi ninayeongea na wewe uchumba wangu umekaa miaka 4.5. Hatukuwahi kugusana miaka yote 4.5 na hatukutengeneza ukaribu wa kugusana. Biblia inasema jiepushe nayo. Nitumie andiko hili nililomaliza nalo. Kujiepusha nayo maana yake ukae mbali kabisa. Zinaa ni ya kukimbia, zinaa sio ya kuomba.
Mm.
Yaani usije ukasema hiyo ya ukaribu ndio imeharibu maneno. Yaani hutakiwi kuwa karibu naye. Zinaa ni ya kukimbia kabisa, usikae karibu naye. Yaani msianze kissing, mara mmemshika kwenye kiuno, mara nini, na msikae sehemu iliyojificha wawili. Mara mnalegezea na macho, mnalambiana midomo.
Binamu yule alikimbia Yusuf,
Yaani Yusufu alimenya mbio akaacha
Mm.
mwanaume mwekundu kijana handsome, alikimbia.
vazi. Akakimbia. Zinaa ni kukimbia. Kwa hiyo mkitaka msustain kusubiriana miaka 5 inawezekana, lakini kwa kujiepusha na mazingira ya kuwafanya mwanguke.
Amen.
Amen.
Amina.
Okay, tunamshukuru Mungu, tumekuwa na Pastor Dan, si ndio, kwenye mahusiano, na leo kipindi kimekuwa ni kizuri hot.
Mm. Mm.
Kipindi cha kwanza
Kazi ni kwako. Kipindi cha kwanza cha
Kipindi cha kwanza
cha mwaka
mwaka
25.
wa 2025.
2025, jiepushe.
Jiepushe. Frida alikupa story asubuhi.
Au lugha wanayoelewa mtaani, chomoka.
Ehe, uchomoke. Frida alitupa story asubuhi, huyu akawa anajiingiza. Sasa somo limekuja, unatakiwa ufanye nini?
Kujiepusha.
Ujiepushe.
Nataka connection ya kwenda South Africa.
Tulisema hapo, umeambiwa jiepushe.
Cha msingi tu nijiepushe kwa wewe ambaye sasa hivi unajua kabisa uliokuwa naye ni mume wa mtu, sawa
Mhm. Ehe. Na wewe huna mke?
Au ni kicheche kanjanja.
Au ni kicheche kanjanja.
Na wewe yule shangazi wa South Africa unamtafutia nini wakati wewe mume wa mtu?
Tunaboresha ndoa. Twende break.
Naboresha
Huyu ndio kwenye lile kundi la 4 tulilosema kuna vitu wanafaidi vinginevyo ambavyo sio vya moja kwa moja.
wanafuata vitu
Ndio huyu alianza asubuhi.
Kwa ajili ya opportunity.
na vikiwa havipo anakimbia.
Mm.
Kuna kaka mmoja hivi ni hapa walituuliza swali siku moja hapa.
Eh.
Kaka mmoja alikuwa ameoa, Lakini akalazimika kwenda kuoa mwanamke mwingine wa nchi nyingine ili apate opportunity kule. Mbaya sana. Yaani mimi nimwache Debora wangu hapa nikaoe Mhispaniola huko ili nipate opportunity.
Hapo sasa.
Jambo la ajabu sana.
Ila kwa Ray, sijasema lakini.
Ray tafadhali.
Cheupe yule ni ngumu. Tuelezane ukweli. Lakini nachotaka tu ni kusema kuna watu ambao sasa hivi wanaendesha magari.
Connection tu.
Yaani hayo magari wanaendesha sio ya kwao, kadi haisomi jina lao. Na bado wapo kwenye mateso. Rudisheni tu. Kuna wengine wameanza kuletwa maofisini na magari yanawashusha mbali sana, watu wanatembea kwa miguu. Hebu tuishie hapo.
Kinachotesa nini kwa nini wasishushwe getini?
Yaani Ray kaumia
Nimeumia sana. Yaani nimeumia.
Arei, tuondoke muda.
Nimeenda, yaani mimi nishachomoka.
Tulikuwa tumemwambia tu mtumishi kwamba wewe hili somo ni muhimu kwa ajili yako.
Yaani mimi nishawahi kwenye kona.
Kwa hiyo anamaliza tutaenda Mbezi.
Alikuwa anakimbia ili tusiendelee kumsema. Namba ni 0717 74 11 25.
0717 74 11 25.
Yeah.
Sio mwaka wa gubu.
Ale, asante.
Kimbia mabaya.